Na mbele yake. Haya, ngoja. Ah, pole pole tu.
Ifunike ifunike. Simu. Hey, mwana Idi. Kafunge mlango chumbani kwangu kuna vifaa vyako. Yuko akaingia.
Hiki ni chuma cha kuwatengeneza kuonesha tu.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Lumada. Pole pole. Pole pole sana. Jamani, mmeona kinavyochukua kinapoteza muda?
Ndio, ndio.
Hmm?
Mm.
Sasa hivi ndivyo kinavyotengenezwa. Chuma cha mbuzi hicho hapo. Hii hapa hii. Hii. Hii ndio lumada. Lakini inakuwa kubwa nyingine, hii chuma kidogo.
Au ndogo sana.
Hii ni mifano tu. Kwani wanaitaka hii? Hii inaonyesha.
Be. Poa mwali wangu. Karibu.
Umeviona bwana? Hebu niwaoneshe.
Poa karibu.
Ndio. Hiyo ndo inaitwaje?
Hii ndio lumada jike.
Lumada jike.
Jike, vyombo vya baharini.
Aha.
Eh.
Hii inatumika baharini.
Baharini. Haya. Haya, haya.
Eti nawe ukute. Shika hapo. Tia mkono. Hapo.
Hicho huko. Hicho cha raundi, hicho cha tundu, hiki cha kawaida. Si umeviona vilivyo?
Ndio, ndio.
Yaani kila kitu kinatengenezwa hapa. Vibaba mbuzi hapa, vinu ndio kile pale. Mmeshakichukua. Kile kinatengenezwa kwa kutumia hii na hii hii. Umeviona? Na huyu hapa.
Kwani ule mkabata jua vina
Ndio.
Ndio kinatumia kinu kile ndio kinaweza
vyombo kule.
Basi.
kikatoboka kikatoka zile nyama.
Basi. Basi.
Alafu ndio inaingia ndani kama hivi hapa ndani kwamba hiyo ndio ya mwisho inakuja kutoa nyama zote ndani.
Ah. Okay. Sawa. Kwa hiyo tunataka tambua hilo ndio ulizungumza linaitwaje?
Inatoka. Sasa hii ndio fulewe. Hii ndio fulewe. Hii nyundo ya asili imetengenezwa, tumetengeneza wenyewe.
Ndio.
Unaona hii? Hii ndio inaweza ikafua jembe na muyuga. Hii pamoja na hii ndogo.
Aha.
Hii fulewe, hii nyundo zake kama kawaida. Hii hapa inaitwa kelwa.
Pelo.
Kelwa.
Kelo.
Kelwa. Inaingia ambaye hizi pipe. Labda uko chini huko na basi kama hiyo unataka. Umeona inaingia hizi pipe. Umeelewa? Hii tezo kama hii ndio kubwa yake inaichonga vitu kama hivyo vinu, nataka kuchonga hii ndio inaichonga. Hii.
Sawa.
Sijui umenielewa?
Ndio, ndio.
Hii ndio inaiungana kama nilivyokuonesha, zote hizi ndio zinachongwa hii na hiyo ndio nilikuwa natafuta vitu vinne. Hivi kazi yake hii. Na hii hapa ya tano. Sawa.
Sawa.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Ukimaliza hapo, vibaba mbuzi inatumia hii, natumia hii, natumia na ile ya inchi moja na inchi nusu inchi. Ndio inatengeneza kibao kama hicho. Na msumeno yake ipo, sio huu tu, iko inakuwa kuna aina nne misumeno. Ndio inatoa kibao kama hivyo, hizo njia. Umeona hizo bao?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Hii kwa ajili ya kutoboa mitunga ya majembe na vibao vya mbuzi kuweka vile vyuma ndio unatobolea. Hii ndio inaitwa mitunga, unaingiza hii nje, umeona hii? Hii.
Ndio.
Inaingia hii. Umeona hii? Hii ndio lumada. Hii inaingia kwenye chombo. Chombo ile ikija ile jike dume na inakuja kuingia hivi. Kwa hiyo unaendesha hivi inakuja hivi ndio inakata kona mle baharini.
Okay.
Hii.
Sawa.
Unakuja hii yote mitunga. Tuache huko.
Tayari mimi
Sawa.
Haya, hii tindo tumesema.
Ndio.
Sijui ya kukatia vyuma. Unaona na ule tofauti, umeona nilivyounda huko.
Tofauti.
Umeona ulivyo?
Okay.
Vipi, unaonaje uko vizuri?
Yeah.
Umeona ulivyo modeli wake, angalia umeona. Hii ndo huu ndo asili ulikotokea wazee. Umeona huu ulisi. Umeona ulivyoundwa kichwa chake. Huu ndo mbati. Size hii ina maana na ile tofauti. Huu umeona ulivyo? Huu ndio nimeona unatumia boli. Huu ndio unafika vyuma vyote vidogo vidogo huu. Unaona? Mimi ni fundi pia, ni mjenzi.
Aha.
Mambo ya konobao, kupiga, kujenga nyumba, kupaua, zote ni kazi zangu. Sawa?
Ndio.
Ukapenta mambo ya milango hiyo yote, nyumba nzima hii na madirisha yake natengeneza mimi mwenyewe, sijapeleka kwa fundi nyumba yote. Mimi unielewa?
Ndio.
Ndio maana nakwambia fani hapa zipo. Nina fani 18 za ufundi kwa asili. Kwa hiyo kwa hilo
Sasa kwa hiyo huu ufuaji vyuma ni kwa nani?
na chuma cha kuundia majembe ni hiki.
Aha, okay.
Ukiona kilivyo.
Ndio.
Sasa hiki ndio inageuka jembe inalimia kama kawaida.
Kwa hiyo wewe umewarithisha watu wangapi?
Wako waliorithi watoto wangu watatu.
Ndio.
Ndio wamelisi, wanawake wawili, mwanamume mmoja.
Aha, tunaweza tukaongea naye kidogo dada katu.
Unaweza ukamuongea nayo yeye, huyu ufani yake ni kupuliza moto huo.
Okay.
Lakini katika kufua hawezi.
Mhm.
Unanielewa? Ila kaka mtu ndo anaweza, ila hayupo. Ndio huyo anaambiwa kaondoka.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa.
Naweka sasa.
Sawa. Wow.
Hili ndio linaikamata mkaa na haliungui, linachochea kukusanya pamoja, ndio kazi yake. Hiyo. Sasa hapo ngoja nichukue kalete huko. Kama inaweza kuhama. Umeona hizi? Nyuzi ngapi hizi? Mbili tu.
Ndio.
Kwa nini linaongea? Linaongea kwa kutwii, kwa kuseti hapa hapa kwenye vidole.
Kama ulivyosema lilikuwa linatumika kwenye msimu gani?
Hili linatumika usiku kila jioni.
Kila jioni.
Wazee walikuwa wanapiga hii. Unaona, tunaanza labda na wimbo. Si unaingia humo wimboni.
Eh.
Tunaanza na wimbo wa Kitumbotele. Kitumbotele kwa Mama Faida. Eh?
China. Rudi kaongea China. China jambo.
Kitumbotele kwa mama, kitumbotele. Kitumbotele kwa mama, kitumbotele. Daudi ya mara mwana dodo, kitumbotele. Mwenda Bagamoyo nani, kitumbotele. Nimpe salamu zangu, kitumbotele. Nige runywaza, kitumbotele. Mwenda Bagamoyo nani dodo, kitumbotele. Mwenda Bagamoyo nani dodo, kitumbotele. Nimpe salamu zangu dodo, kitumbotele. Nigele kwa mama dodo, kitumbotele. Ai roho yangu, kitumbotele. Roho yangu naumia, kitumbotele. Ni lile mama, kitumbotele. Mwenda lunyaza ni nani, kitumbotele. Lile kwa mama, kitumbotele. Lile lelele, kitumbotele. Kidau changu kidogo, kitumbotele. Mwenyewe Salehe Lumu dodo, kitumbotele. Kina mwali na vigoli, kitumbotele. Njoni mpakie humu, kitumbotele. Daudi leo nakwenda, kitumbotele. Msije kunilaumu, kitumbotele kwa mama. Mmenielewa? Huo ni wa kwanza.
Ndio.
Unakuja mwingine.
Shangazi kubwa dua tu.
Ndio.
Unakuja mwingine.
Ndio.
Mwingine unazungumzia hai, mwingine unazungumzia aiye.
Mama nangu.
Eh? Aiye ni mwimbo wa masikitiko tuseme. Eh? Yaani ni mtu alikuwa na watoto, alikuwa na wenzie wajawazito wawili, wenzie wamezaa watoto wamekuwa, yeye kazaa mtoto wake kafa. Sijui umeelewa? Ndio akaambiwa, akawa anaimbiwa wimbo aiye. Umeona? Aiye. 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 Daudi ya mara mwana. Iye. Nikupape kumgongo. Iye. Ikili bwana sikia. Iye. Fatuma mwana nyamala. Iye. Iye, iye mama. Iye. Iye, iye mama. Iye. Iye, iye tuma. Iye. Mwana ili usikie. Iye. Fatuma mama mkubwa. Iye. Wale ndugu zako. Iye. Mshikane tena mno. Iye. Wale uwapende. Iye. Nirudi nyinyi wadogo. Iye. Muishi muda denu. Iye. Mkubwa mama ni mama. Iye. Mkubwa mama ni mama. Iye. Iye, iye mama. Iye. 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 Iye.
Isimulie sasa hiyo nyimbo.
No, hii maana ya hii aiye. Aiye kama nilivyozungumza mwanzo, aiye kulikuwa na binafsi, kulikuwa na kina mama watatu wajawazito, wote wake wa familia moja, sijui umenielewa. Sasa baada ya bahati mbaya, kwa bahati nzuri wengine wote wamezaa salama, lakini yule mke mmoja yule wa mwingine, wakati wameendeana wamepishana mwezi miwili miwili mitatu, wenzi wote wamezaa salama, watoto wamepatikana. Yeye alivyozaa wale watoto wote hakukaa, watoto wawili akajikuta kama hakuzaa, sijui umenielewa, kila akizaa anakufa. Kwa hiyo sasa alikuwa yani kama ni mwimbo wa masikitiko, ina maana alikuwa anaimba wimbo aiye aiye, maana yake aiye ina maana analia, sijui umenielewa. Anataja yale maneno ya wale watoto waliopotea wa kwake, sijui umeelewa. Ndio anasema ina maana bwana Mwajuma sikia, yeye ina maana anawataja wenzie waliobaki na wale watoto, yeye watoto wake hakuna kitu. Kwa hiyo maana yake ni nyimbo ya majonzi. Aiye.
Na kuna nyingine ambayo unaweza ukatupigia?
Nipo nyingi, humu nyingi juu.
Sawa, naomba.
Labda inakuja nyingine hii hapa. Inakuja Kalinda mbuyu fedha mgati na mapera. Wanyamwezi wapangile. Kalinda mbuyu fedha mgati na mapera anala bala mjanja. Kalinda mbuyu fedha mgati na mapera Wanyamwezi wapangile misozi waungandua. Nalia nalia mama, nalia nasikitika, nalia nganama. Hadithi inayokuja ni ya sungura sikia, hadithi uliongoja leo ninakuletea. Alitoka siku moja ya aliposikia, siku ile akaenda porini kutembelea, aliyakuta matunda mtini yameenea, aliruka tena akaruka, lakini hakufikia, hiyo kisa akalia. Barabara mjanja kalinda mbuyu fedha ngati na mapera Wanyamwezi wapangile dodo kwa mama, dodo kwa mama, mkakaka mkakaka niowe mke wa kaka nende nayo kisimani na siku ya kumpata nitaifanya sadaka. Narudi nasikitika, kidao changu kidogo mwenyewe Salehe Lumu tena mwali na vigoli joni mpakie humu. Umeona eh? Huu ndio kibarabara mjanja. Unakuja mwingine, unakuja mwingine, unakuja huu hapa huu.
Nenda kule.
Huyu atakuja kuleta fujo hapa.
Mwache mwache tu.
Afanye chochote. Wewe muangalie mtoto.
Haya, tunakuja na wimbo unaozungumza peleka zoka. Sawa.
Ndio.
Mwakakali mdodo mjaga nyama za koka za kuteleka zakawa Daudi nyamala mwana nikupape kumgongo ulialia vibaya mwanangu leo nyamaza ulia mwana nyamala nalie ukilia waniliza Daudi nyamala mwana nikupape kumgongo kibao changu kidogo mwenyewe Salehe Lumu ina mwali na vigoli nipakie humu Daudi leo nakwenda msije kunilaumu. Bwana vile isikia, Bwana vile isikia, mwache mwana kulia, ulia waniliza, Daudi mwana nyamala.
Kaka mkakaka, mkakaka mkakaka, niowe mke wa kaka, nende nayo kisimani, na siku ya kumpata nitaifanya sadaka, nitamkunjia kata. Nalia nasikitika, nalia nasikitika, kilao changu kidogo, mwenyewe Salehe Lumu, kina mwali na vigoli, njoni pakie humu.